ورسوله. صل اللهم وسلم وزد وبارك عليه وعلى آله وأصحابه والذين اهتدوا بهديه واستنى بسنته واقتفى أثره إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. Baada ya kumhimidi Allah na kumshukuru na kumwomba tusaidie na kumwomba tuongoe, hakika yule ambaye Allah subhanahu wa ta'ala atakayepotea hapana yote ambaye ataweza kumwongoa, na yule ambaye ataongoka hapana yote ambaye ataweza kumwongoa, na kushuhudia kwamba Allah hana mshirika, na kushuhudia kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mja wake, bali ni mtume wake, na ni kigezo chetu, ni kiongozi wetu, ni mwalimu wetu. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala ampe rehma na amani yeye na masahaba zake na wafuasi wake na familia yake na vipenzi vyake na wale wote ambao watafuata mwenendo wake na wakatosheka na mafundisho yake mpaka siku ya Kiyama. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie katika hao. ربنا زدنا علما وارزقنا فهما، علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atuzidishie elimu na aturuzuku fahamu, atuelimishe yanayotufaa na atufae kwa yale ambayo anatuelimisha. Allahumma shfi mardana warham mautana wakhtim bilbaqiyat as-salihati a'malana. Naomba Allah subhanahu wa ta'ala awaponeshe wagonjwa wetu, awarehemu maiti zetu, na ajalie mwisho wa amali zetu kuwa ni njema. Allahumma nas'aluka sihhata wal iffata wa ridha alqalb. Naomba Allah subhanahu wa ta'ala atupe siha na vile vile atujalie wenye kujizuia na kufanya kila aina maasi, na turidhike na kile ambayo Allah atupa. Wa na'udhu bika min almaradhi walfaqri wa jamii almaasiya. Naomba Allah subhanahu wa ta'ala tukinge na maradhi na ufakiri na maasi yote. Allahumma nas'aluka husna alkhatima. Ewe Allah, tunakuomba utupe mwisho mwema. Allahu biha, Allahu biha, Allahu bihusni alkhatima. Tunaendelea na kitabu hichi kitukufu, kitabu cha pili sahihi baada ya Qur'an al-Karim, na tuliingia katika darasa iliyopita katika kitabu Fadli as-Salati fi Masjid Makkah wal Madina, kitabu au mlango unaosema fadhila za sala katika Makka na Madina. Lakini kulikuwa vile vile na hadithi katika kitabu Tahajjud tulihajaisoma, kwa hiyo leo tutaiendelea hiyo, halafu katika darasa ijayo tutaendelea katika mlango mwingine. Na huyu hadithi hii iliangukia katika mlango unaosema babu salati nawafil jamaa, dhakarahu Anas wa Aisha an nabii sallallahu alaihi wasallam. Vile vile anasema iliangukia katika mlango wa kusali sala za sunna kwa jamaa. Imam Bukhari ameleta hii kuonyesha, je, Mtume aliwahi kusali sala za sunna? Aliwahi mara moja, ukiacha zile sala sunna za tarawehe ambao alisali siku tatu tu, siku tatu katika mwisho wa 10 la Ramadhani, na aliogopea isije kufaradhishwa. Na hii tutaona kama tulivyoona baada ya kuombwa na moja katika masahaba akasali kwake, lakini sio katika sunna, ukiacha tarawih katika Ramadhani na witri, kusali sala za kawaida kwa jamaa. Tunaona kwa sababu gani hapa alisali jamaa, sio katika kawaida. Na mpaka kufa kwa Mtume hata hiyo tarawih na witri kwa sio jamaa. Na Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu, Umar bin Khattab baada kuona watu wanaanza kuregea regea, watu wanaanza kuwa wavivu wavivu katika kusali, ndo akaanzisha jamaa. Tizama alilozama mbali. La kwanza, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema alaikum bisunnati wa sunnati al-khulafai ar-rashidin al-mahdiyyin, ufuateni mwenendo wangu katika ibada na katika muamala wa Kiislamu kwa kitu, na vile vile na mwenendo wa makhalifa wangu walioongoka.
Kwa hiyo utakuta ni amri ya Mtume, kitu kafanya Mtume au katika makhalifa wanne, Abu Bakar Siddiq, Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, Uthman bin Affan radhiyallahu anhu wa Ali bin Abi Talib. Hawa wanne wakifanya kitu katika ibada, Mtume alishatuamrisha tuwafate. Kwa hiyo Umar akaona ile, kaona mbali sana, kaona hapa endapo hii tarawih sijaleta kwa jamaa itakuwa isaliwa jukani. Natazama sasa hivi haya ma internet na michezo iliyojaa na masimu watu waliokuwa nayo, watu hata wasingejua tarawih ni nini, lakini kutoka kwa jamaa kaona mbali, angalau baadhi ya watu wanakuja kusali hata ile kumi la mwanzo, japo kumi la pili wanapungua na kumi la tatu, wakati mwisho pale wanatakiwa watu waongeze nguvu zaidi. Innamal a'mali bil khawatim, Mtume anasema hakika amali zako inategemea mwisho wake. Mbali hayo, katika Ramadhani mwisho wa kumi la mwisho kuna Lailatul Qadri ambayo khairu min alf shahr, ni bora kuliko miezi 1000, kwamba ibada yake ukifanya sasa na miezi 1000 au vile vile sasa na miaka 85 na 83 na kidogo, lakini at least kwamba utakuta inafanyika ibada, at least watu wanakuja wanaijua, wanaifahamu. La si hivyo watu wasingeshughulika. Sasa hii tutakuja kwenye mlango huu kuonyesha Imam Bukhari kaleta hadithi hii kuonyesha kwamba aliwahi kusali, lakini si kawaida sana kablia au dhuha au baadia au saa nyingine yote kusaliwa kwa jamaa. Tumefahamiana. Hadithi ya 1186 katika Sahih Bukhari, mlango wa kitabu Tahajjud, anasema fazama Mahmud annahu samia Itban bin Malik Ansari fazama, alidai, si kama alidai kitu cha uongo, hii ni neno la Kiarabu linatumika kwamba alisema, na sio kama Kiswahili fazama alidai tu kwamba pengine kweli bila uongo, lakini hapa kusudiwa kwamba aliyazungumza hayo. Mahmud annahu samia Itban, hakika yeye alimsikia Itban bin Malik al-Ansari radhiyallahu anhu, wa kana mimman shahida Badra, na huyu Itban katika watu ambao walishuhudia Badri, yani walipigana vita vya Badri. Na kama unavyoona kwamba tupigana Badri, Allah subhanahu wa ta'ala aliwasamehe dhambi zao zilizopita zilizokuja, kwa sababu vita vile walikuwa Waislamu kidogo sana, 300 na kidogo, wa makafiri ni mara tatu yake, nguvu zao mara tatu yake. Walikuwa siku ile najua wote wanakufa ki calculation za kawaida, kimahesabu ya kawaida wote wanakufa. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala akateremsha jeshi la malaika likapigana nao washirikina wakashindwa. Lakini hivi hivi tu kwa nguvu walikuwa nazo washirikina wakati ule ilikuwa ni nguvu kubwa sana, na wao walikuwa tayari wafe, lakini Uislamu ende mbele, wote waliwazuru wafe. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akawasamehe dhambi zao zote zilizopita, na in case watakuja kufanya dhambi kimakosa, basi Allah ashasamehe. Na hii ilikuwa kwa masahaba katika vita vya Badri tu, tofauti na Mtume. Mtume alivyokuja Sura al-Fatiha, kama inna fatahna laka fathan mubina liyaghfira laka Allah ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara. Mtume alisamehewa dhambi zake zote zilizopita na zilizokuja wakati ilipokombolewa Makka. Lakini Mtume kuna khususia kama ulivyosema, kuna mambo ya Mtume mengine ni sunna ambayo tunatakiwa tufanye, na sunna imegawika sehemu mbili. Sehemu ya kwanza kwamba sunna mwenendo wa Mtume, mwenendo wa Mtume katika mambo lazima vile vile tufuate. Sallu kama raaitumuni usalli, salini kama mnavyoona mimi nasali. Khudhu anni manasikakum, chukueni ibada zangu kwenu nyinyi za hija na umra. Shababu. Na katika muamala wake, katika tabia zake, vipi anakaa na mke wake, vipi anakaa na mama yake, hajamwahi mama yake wala babake, lakini vipi anakaa na wazee wake, vipi anakaa na majirani zake, vipi anakaa na masahaba zake, vipi anakaa na watu ambao wanafanya biashara, vipi anaishi nao na muamala wake. Muhimu sana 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 sana. Utakuta watu wazuri sana Wanafanya ibada vizuri, wanasali, wanafunga, wanahija, lakini muamala wao baadhi ya watu si mzuri. Na dinu muamala, dini muamala. Tufahamiana. Kwa hiyo nikipenda kusahihisha Badri, huyu ni katika watu walioshuhudia kwamba walipigana Badri. Nani? Itban bin Malik Ansari. Wakana mimman shahida Badr maa Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, katika watu walioshuhudia kwamba amepigana Badri pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yaqulu, anasema kuntu usalli liqaumi bibani Salim, nilikuwa nasalisha watu ambao waliitwa bibani Salim, Bani Salim. Wa kana yahulu baini wa bainahum wadin, wa kana yahulu baini wa bainahu wadin, na ilikuwa baina yangu mimi na watu wangu Bani Salim inayotutenganisha ni wadi. Wadi ni maji ambayo yanashuka wakati wa mvua, sio mto wala sio ziwa wala sio bahari. Inakuwa kule Arabuni baadhi ya nchi wakati wa mvua maji yanashuka kwenye milima, inakuwa huwezi hata kupita, na ni hatari vile vile ikiwa hujijua kama kuna wadi. Inakuwa huwezi hata kupita na inakuwa tabu kupita. Kwa kana hulu baini wa bainahu wadin, baina mimi na wao ilikuwa inatuunganisha ni wadin. Idha jaat amtar, inaposhuka au inapoteremka mvua, inaponyesha mvua. Idha jaa, inapokuja, yani inaponyesha mvua. Fayashuqu alaiha, basi inakuwa ni mashaka juu yangu. Fayashuqu alayya, basi inakuwa ni mashaka juu yake, ni tabu kwangu mimi kija mvua. Ijtiyazuhu, kuvuka, qibala masjidihim, kuelekea msikitini kwao. Fajitu Rasulullah sallam, basi nikamjia Mtume sallam. Faqultu lahu, nikamwambia, inni ankarat basari, hakika yangu mimi yameshakataa macho. Ankarat, yameshakataa, kwamba macho yangu yashakuwa dhaifu sasa. Manake macho yangu yashakuwa dhaifu, kama sasa hivi naona sisi tunavaa miwani. Inni ankarat basari, macho yangu yameshakuwa dhaifu. Tumesema darasa mbili, kama mtu anakuwa na swala aulize katika darasa, sababu muda unakuwa mdogo. Wa innal wadi, na hakika wadi, alladhi baini wa baina qaumi, ambayo ilikuwa baina mimi na watu wangu, watu wa nani? Bani Salim. Yasilu idha jaat al-amtar, yasilu idha jaat al-amtar, hii wadi inazuia idha jaat amtar, inapokuja mvua. Yani mimi kwanza nishakuwa macho yangu dhaifu, halafu vile vile inapokuja mvua kuna kuwa na wadi, maji yanateremka kwa nguvu, halafu mimi macho yangu yameshakataa, kwa dhaifu, inakuwa taabu kwangu mimi idha jaat, inapokuja mvua. Fayashuqu alayya, basi inakuwa mashaka kwangu mie, ijtiyazuhu, kuvuka kwake, yani kuivuka hiyo wadi. Kwanza kuivuka na mimi macho yangu shiko dhaifu. Fawadidtu, ningependelea, wadidtu, ningependelea, annaka taati, hakika yako wewe unakuja, fatusalli min baiti makanan, basi usali katika nyumba yangu sehemu, attakhidhuhu musalla, nifanye musalla. Itban bin Malik alikuwa hawezi kusali tu mwenyewe, akaanza kibla kwa wapi? Kwa nini amwite Mtume sallallahu alayhi wasallam amchagulie pale pa kuswali? Kwa nini? Mwalimu Isa, wewe una nyumba yako ungeweza kuswali usijua hii, hapana matatizo, madhali kuna mvua huwezi kutoka. Lakini kwa nini amwite Mtume sallallahu alaihi wasallam amwekisema kuswali? Nafikiria mastata'tum, basi mcheni Allah kiasi cha uwezo wenu. Yuridu Allahu bikum al-yusra wala yuridu bikum al-usra, Allah vile vile anataka upepesi kwenu nyinyi, hataki uzito. Ma ja'ala Allahu fi dini min haraj, Allah hajajalia katika dini hii kuna matatizo, kuna uzito.
Tamam. Allah Ibn Qayyim anasema sheria zote zilizokuja hizi rahimahullah, sheria zote zilizokuja kwa sababu gani? Kwa sababu lijar almafasid, ili kuondosha matatizo yote, wa jalbi masalih, na vile vile kuleta maslaha katika umma. Kwa hiyo aya zote ukichukua hizi ukiziunganisha itakuwa moja. La kwanza, la pili, ili apate baraka ya Mtume sallallahu alaihi wasallam sehemu anasali, na hii ni kwa special kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama walivyosema kuna mambo hususia ya Mtume na kuna mambo vile vile kwa baraka kama hizo kwa Mtume sallam, na sio kwa baadhi ya watu wanachukua, hujui upate baraka, hujui siri yake na hujui undani wake. Lakini Mtume sallam anajulikana na Allah subhanahu wa ta'ala. Mitume maasum, wamehifadhiwa na maasi makubwa. Mitume katika watu ambao Allah subhanahu wa ta'ala aliwachagua, inna Allah yastafi min almalaikati rusul, min an-nas wa malaikati rusula. Allah anachagua katika malaika na katika watu mitume yake au watu wa kuwatuma au watu wa kuwachagua kwa kazi zake. Kwa hiyo vile vile kupata baraka ya Mtume sallam na vile vile kuikinaisha kama alivyosema Sheikh Abdullah na kusali pale pale. Faqal, akasema Rasul sallam, saafal, nitafanya, kuonyesha kwamba ulilotaka halina matatizo, ulilotaka halina matatizo, kutokana kuna wadi na mvua kali, na wewe mwenyewe macho yako dhaifu, huwezi kwenda kuwasalisha watu wako upande wa pili, makia kwa upande huu, upande wa pili ndio watu wake. Inaonyesha hapana tatizo. Faghada alayya Rasulullah sallallahu alayhi wasallam wa Abu Bakr radhiyallahu anhu ba'da ma ishtadda an-nahar. Faghada, akaja mchana. Ghada maki alikwenda kwenye ilikuwa mchana. Alayya ghada, alikuja kwangu mimi mchana. Faghada, alikuja kwangu mimi mchana. Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallam, wa Abu Bakar, na vile vile Abu Bakar radhiyallahu anhu, Allah radhi naye. Baada mashtadda an-nahar, baada mashtadda an-nahar, baada mchana kwa mzito, yani kwa kurefuka, yani sio qaruba adh-dhuhur. Ishtadda nahar ukisema kwa Kiarabu, yani qaruba adh-dhuhur, ilikuwa inakaribia tena dhuhuri. Maana mchana sio mkali, jua sio kali tena, adhuhuri inakuja baada ya kupinduka kwa jua. Shadda nahar fasta'adhana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam faadhintu lahu, basi akaomba ruhusa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Zama akhlaq za Mtume sallallahu alaihi wasallam, kaitwa na sahaba wake, lakini hajaamua tu kwanza, kishaingia kwenye moja kwenye nyumba, hajaamua tu hapa, lakini akaomba ruhusa. Je, ni swali hapa? Sta'adhana, akaomba ruhusa, kuonekana unyenyekevu wake na tabia zake zilikuwa nzuri. Rasul sallam, faadhintu lahu, nikamruhusu. Falam yajlis, basi hajakaa, hatta qal, mpaka akasema, aina tuhibbu an usallia min baitik. Naona alikuwa anajua yeye wapi asali, lakini alikuwa kama alikuwa anataka uhakika vile vile apate baraka za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mambo kama haya yanakuwa special kwa Mtume, baraka za si kila mtu. Tunazungumzia tena nywele za Mtume ni baraka, lakini sio nywele za makhalifa katika makhulafa, wala sio mwalimu anacheka sababu anajua masharifu wengi wanapenda baraka, watu wa baraka. Wala sio sharifu, wala sio alim, wala sio shekhe, ni kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Faasada Rasul sallallahu alayhi wasallam, akaomba ruhusa, faadhintu lahu falam yajid hatta qal aina tuhibbu an usalli min baiti, wapi unapenda misali katika nyumba yako? Akhlaq vile zile, wapi chagua wewe msali. Faashartu lahu, mwingine mtu mwingine kwa sababu kaitwa, kwa sababu labda na cheo na kwa sababu shekhe, kwa sababu akasema hapa hapa tuswali, lakini kamwachia mwenyewe yule mwenye nyumba, kuonyesha ile tawadhu yake, unyenyekevu wake, alivyojidogosha, japo ni mtume mbele ya masahaba zake, alivyokuwa mkarimu na alivyokuwa Mpole kwa masahaba zake. Faashartu lahu, basi nikamwashiria na nikamwonyesha, lahu ila almakan, katika sehemu, alladhi uhibbu, pale ambapo napenda, an usallia fihi, napopenda mimi nisali. Faqama Rasulullah sallam, basi Mtume sallam akasimama, fakabbara, akaleta takbir, yani akaanza kufungua sala, akasema Allahu akbar. Wasafafna waraahu, basi na sisi tukaweka safu, tukapanga safu nyuma yake. Fasalla rakaataini, basi akasali rakaa mbili. Thumma sallam, halafu akatoa salamu. Wasallamna, na sisi tukatoa salamu. Hina sallam, pale ambapo alitoa salamu yeye, pale ambapo ametoa salamu yeye. Hapa ndio kwenye mahalu shahidi. Bukhari asema kwamba alisaliwa kusali sala sunna kwa jamaa, lakini narudia tena, sio kila mara. Hii ilitokezea kwa Mtume sallam, kwa sahaba huyu Itban bin Malik, kuonyesha kwamba aliomba na inafaa na sio haramu.